Tuangazia mema yalo na faida, kheri imetuletea yote yalo ya ibada, na sisi twawaombea, na sisi twawaombea, na sisi twawaombea, nao wapate saada, nao wapate saada.
Naam, bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu wasalamu ala rasulillah wa baad. Naam, ndugu watizamaji, ndugu wasikilizaji, tunaendelea na kipindi chetu cha aina za shirki. Baada ya kuzungumzia au kuelezea shirki kubwa na shirki ndogo, sasa tunaingia kwenye shirki alkhafi, yani shirki imejificha, haionekani kabisa, na hiyo shirki wengi miongoni mwa Waislamu wanaitumia bila kujua. Mfano an tahlifa bighairi llahi, mtu kuweza kuwapa kitu kinyume na Mwenyezi Mungu. Mathalan akasema mfano wallahi warasuli, hicho sio kiapo, hiyo ni shirki kabisa ambayo imefichikamana na wengi wanaitumia. Wallahi warasul, hicho sio kiapo. Au mtu kusema laula Allahu wa fulani, mtu kusema laiti kama sio fulani na fulani, basi hicho kitu hakingekuwa. Hii ni shirki katika shirki ambazo zimejificha. Upande mwingine Rasulu akasema hiyo shirki hautaijua, ni mfano wa sisimizi iko juu ya jiza leusi, jiza lile saa 8:30 saa 9, alafu juu ya jiwe leusi pamekuja kasisimizi kadogo, aka kasisimizi kakatembea pale, haka kasisimizi utakaona? Majibu yanakuja kwamba hawezi kuona. Ndio Rasulu alayhi salatu wassalamu akaeleza kwamba hii ni shirki khafi, imejificha kabisa. Mtu anaapa wallahi war rasul, mfano huyo, au kama sio wewe kutaka na Mwenyezi Mungu, yani anamshirikisha Mwenyezi Mungu katika mambo yoyote ya kiapo ya kuomba. Hii ni shirki ni khafi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala haipendi mja wake kama atadumu katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji au watazamaji, hiyo ndio shirki khafi, tujikinge nayo mbali. Tazama mfano wake, Rasulu amesema jiza likubwa, jiwe leusi, sisimizi juu yake, hii hatoipona mtu, ni kujitahadhari sasa na viapo insha Allah.